Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi Mosi Boniface Ndozero, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Iringa. Leo tumesimama mahali hapa maarufu kabisa kama mnara wa saa. Eneo hili la mnara wa saa ni eneo maarufu sana ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Lakini katika hili eneo kuna roundabout hapa. Roundabout hii wengi watumizi wa barabara wanakosea matumizi yake. Lakini dhana ya leo ni kuwapa elimu watumiaji wote wa barabara kuhusu matumizi sahihi na salama ya barabara katika maeneo yafuatayo. Maeneo ya mzunguko kama hivi roundabout ya mnara wa saa maarufu kama posta mahali hapa, lakini pia matumizi sahihi na salama ya vivuko vya watembea kwa miguu, lakini pia tutaenda pia kuona matumizi ya njia tatu. Niende moja kwa moja katika eneo hili la mnara wa saa. Utaona jinsi gani ambavyo kuna roundabout hapa, na tunajua kabisa matumizi ya barabara hii ni kuwapa kipaumbele walioko kulia kwako. Lakini wapo watumizi wa barabara ambao pengine ni waendesha magari, pikipiki ama mikokoteni na bajaji wanaopita katika eneo hili. Kumekuwa kukitokea ajali ndogo ndogo kati ya gari au bajaji ama pikipiki kwa kushindwa tu kutoa kipaumbele ama kutokufahamu matumizi sahihi ya mzunguko maarufu kama roundabout. Kwa hiyo leo tunatoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara kuelewa ni namna gani wanapaswa kutumia kivuko cha watembea kwa miguu ama roundabout ama mzunguko. Sasa katika mzunguko mambo yafuatayo ya kuzingatia. Barabara zetu za Tanzania tunaendesha upande wa kushoto. Kwa unapokuwa upande wa kushoto, unapokaribia eneo la kivuko cha watembea kwa miguu, unao wajibu wa kutoa kipaumbele kwa mtu aliyeko kulia kwako. Kwa mfano, kwa mtu yeyote anayetokea upande wa chini, kwa maana upande wa stendi ya kati, moja kwa moja akitaka kuingia kwenye mzunguko, lazima ahakikishe amejaa ndani ya mzunguko. Na anapokuwa amejaa ndani ya mzunguko, anapokutana na upande mwingine, kwa maana upande unaotokea eneo la hospitali, anatoa kipaumbele. Kwa hiyo atakuwa amepewa kipaumbele na mtumiaji wa barabara anayetoka upande wa kushoto kwake. Yeye ataelekea moja kwa moja upande wa hospitali ama atarudi kwenye mzunguko kuendelea na safari. Lakini endapo tu atakuwa anaendesha akitokea upande wa kushoto, kwa maana akitokea njia ya Kihesa, akifika eneo hili la mzunguko, kabla ya kuingia kujaa kwenye mzunguko, anapaswa kutoa kipaumbele kwa aliyejaa tayari ndani ya mzunguko, kwa maana atakuwa ni mtu wa kulia kwake. Kwa hiyo tunashauri watumiaji wote wa barabara, waendesha pikipiki, bajaji ama madereva wa magari, kuhakikisha wanazingatia matumizi sahihi na salama ya mzunguko, kwa maana roundabout. Mizunguko hii iko hapa Posta, lakini pia eneo maarufu karibu na msikiti pale kwa Asas. Kwa hiyo tunawaomba watumizi wote wa barabara kuhakikisha kwamba wanazingatia. Na mtembea kwa miguu usisubutu kabisa kuvuka eneo la mzunguko. Mtembea kwa miguu na kushauri usisubutu kabisa kuvuka eneo la mzunguko, ni hatari kwako. Kwa hivyo basi tunaamini kabisa watumizi wa barabara watakuwa wametuelewa namna ya kuyafanya matumizi sahihi na salama eneo la mzunguko maarufu hapa kama Clock Tower ama mnara wa saa. Watazamaji, tunaendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kuhusu matumizi sahihi na salama ya barabara. Mahali hapa ni maarufu kabisa kama eneo la halmashauri, lakini pia kuna garden za watoto ndani pale. Kwa hiyo tunatarajia kabisa katika kipindi hiki cha sikukuu za mwisho wa mwaka pamoja na mwaka mpya kutakuwa na watoto wengi ambao watakuwa wanahitaji kwenda kufurahi katika maeneo ya garden hapo ndani, maarufu kama Iringa Tourism Information Center. Lakini katika eneo hili tunaamini kabisa wapo watumizi wa barabara wanaohitaji kutumia kivuko hichi. Tunaona jinsi gani ambavyo askari wanaonyesha mfano wa kuvuka kwenye kivuko cha watembea kwa miguu. Isipokuwa Zipo tabia mbalimbali za watumizi wa barabara ambao wanavuka aidha kwa taratibu sana ama kwa makusudi huku wakiongea na simu. Kitendo hichi ni hatari sana kwao. Niwaombe watumiaji wote wa barabara ambao wamekusudia kuvuka eneo la kivuko cha watembea kwa miguu wahakikishe kabisa wanazingatia sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani. Kwanza, kabla ya kuvuka eneo hili wanapaswa kuangalia kulia, kushoto, kisha kulia tena, alafu wavuke barabara. Na wavuke wakijiamini, wasivuke kwa wasiwasi ama kwa kukimbia ama kwa mshadhali, wanaweza wakasababisha hatari. Uvukaji wa mshazali umekuwa kusababisha hatari na hasa kwa watumizi wengine wa barabara na hususani watoto. Kwa hiyo tuwaombe wale wote watakao kuwa wakitumia kivuko hichi wawe makini sana, kwa sababu eneo hili tunaamini kutakuwa kuna wingi wa watoto. Kwa hiyo ni rai yangu kwa madereva watakao kuwa wakitumia barabara hii kupunguza mwendo, kuhakikisha kabisa wameangalia kulia na kushoto, kuona kama kuna watumiaji wa barabara wanaohitaji kuvuka, watoe kipaumbele. Lakini endapo tu utabaini watumiaji wa barabara waliopo wamekwisha anza kuvuka, endelea kusubiri mpaka wamalizike kuvuka. Ukiona hapa katikati kuna kisiwa, hiki ni kisiwa ambacho mvukaji, wakati mtumiaji wa barabara anataka kuvuka, akisha kuangalia upande wa chini ni kulia kwake na upande wa juu ni kushoto kwake, atakuja moja kwa moja eneo hili kuvuka na magari lazima yasimame kumtii. Kama unavyoona askari hao wakivuka, wanavuka magari baada ya kusimama. Vivyo hivyo basi, wakifika hapa eneo la kisiwa wataangalia upande wa kushoto, kama ni salama wataendelea na safari kumaliza eneo la kivuko. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa kwa watumiaji wengine wote wa barabara. Unaona jinsi gani umbali huu ndio umbali sahihi wa magari kusubiri na si hapa katikati. Huu ndio umbali sahihi kabisa kusubiri katika hii njia panda ili kuweza kutoa kipaumbele kwa magari yanayotoka huku upande wa eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa na polisi makao makuu, kwa maana hapa Iringa. Eneo sahihi la kusimama ni pale, na kama mlivyoona pale mwanzo, ili kila mmoja awe na haki ya kutumia barabara kwa usahihi zaidi. Lakini pia hapa utaona jinsi gani madereva pia wanapaswa kusubiri, aidha kama wakiwa wamejaa upande huu, hawa moja kwa moja watakuja kuelekea huku, na hawa watakao kuwa wananyoka moja kwa moja pia wanapewa kipaumbele baada ya kuwa kwamba wamejiridhisha hakuna mtembea kwa miguu yeyote anayesubiri kuvuka ama ameanza kuvuka. Ni dereva, unaweza ukaniambia hapa uliposimama huko sahihi katika matumizi ya barabara?
Naona niko sahihi.
Naomba nipate nafasi ya kukuelimisha, kwa sababu unakunja kwenda mahali hapa, inawezekana unaenda kulia zaidi kwa mkono wako, si ndio? Yaani unaenda hii barabara kwenda kwa mkuu wa mkoa. Hapo uliposimama sio mahali sahihi, kwa sababu kama kuna watembea kwa miguu wanataka kuvuka barabara, wewe tayari umeshawasababishia usumbufu. Ulipaswa kubana zaidi pale, wakishapita wewe unyooke uelekee eneo hili hapa, kisha kama ni salama huku ukunje kwenda moja kwa moja. Na hivi hapa umekata kimshazari. Unaelewa mshazari? Umekata kimshazari, kitu ambacho ni hatari sana kwa watumiaji wengine wa barabara. Sasa ninataka urekebishe hili kosa lako. Moja kwa moja hapa kuna askari atakuongoza, rudi nyuma kidogo, alafu ufanye vile nilivyokuelimisha. Na utakuwa balozi hata kwa waendesha bajaji kama wewe. Kwa hiyo ukiwa hapa umeona, utasubiri kwa kutoa kipaumbele upande wako wa nini? Wa kulia, sawa eh? Unaitwa nani?
Othman Ali.
Umeipata hii elimu?
Nimeipata.
Unawaahidi nini Watanzania wanaokutazama?
Naahidi kutimiza
Haya maelekezo
maelekezo ulionipa.
Uyaishi. Kwa sababu elimu ya usalama barabarani tunatoa bure.
Ndio.
Haina gharama yoyote, ni kuishi tu.
Ndio. Ndio.
Sasa hapo uliposimama umeona ni salama sana kwako. Kwa hiyo ni rahisi sana kukata wewe kuendelea na safari yako. Haya, tuendelee. Haya, ninaenda sasa kuelewesha watumizi wa barabara ambao ni waendesha pikipiki kwa muonekano sahihi Ambao wanatakiwa kufanya watumizi hawa. Unaona wamejiridhisha kabisa upande wa juu magari yamesimama, wamekuja hapa kati, wanaangalia upande wa kushoto ni salama kwao, halafu wanaendelea. Wanaendelea. Hivyo ndivyo inavyotakiwa kuwa. Lakini sio mtu anatoka upande wa chini anavuka moja kwa moja akiendesha chombo chake kuelekea upande wa juu. Ni hatari ndugu watazamaji, ndugu wananchi, lazima tuifanye Tanzania kuwa sehemu salama pamoja na barabara zake. Ndugu watazamaji, ambao sisi tunaotumia usafiri wa pikipiki, utawaona waendesha pikipiki hawa ambao mara nyingi nawazungumzia wale wenye tabia za namna hii. Utakuta mwendesha pikipiki ana eneo kubwa sana kule nyuma, anaweza akaegesha kwa usalama zaidi kwake yeye mwenyewe na kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini utaona waendesha pikipiki hawa hapa, tunaonyesha kwa mfano. Waendesha pikipiki hawa wanaona kule kama hawaonekani, wanakata kabisa eneo kubwa la barabara mpaka kivuko cha watembea kwa miguu kwa lengo tu la kwamba abiria wawaone kwa ukaribu na waweze kupanda pikipiki zao. Kumbe la hasha, hiki kitendo kinachofanyika kimemaliza kabisa eneo la watembea kwa miguu lililoandaliwa kwa ajili ya watembea kwa miguu, na wao wenyewe tayari wako hatarini kwa sababu hapo wamemega kabisa eneo la barabara. Gari yoyote zinapopita zinapishana mbili hapa, kwa sababu hapa hii gari zinaenda mbili, anaweza akajikuta huyu kagongwa tairi yake ya mbele kwa sababu tu ya tamaa ya kutanguliza tairi mbele, akiamini kwamba ndio staili ambayo abiria atamuona. Ni wasii watumiaji wa pikipiki wote, tabia hii ya kuendesha na kuweka pikipiki hapa ni kinyume cha sheria, ni kinyume cha utaratibu, kwa sababu abiria atakufuata mahali ulipo. Ni vyema kabisa na nyinyi mkajali usalama wenu kwanza, kwa kujali sehemu salama ya kusimama na sehemu salama ya kumpakia abiria. Na wakati mwingine utakuta akiwa kwenye maegesho akimwona abiria anachomoa pikipiki yake mpaka hapa mbele ili kusudi amwahi yule abiria anayekuja kwako. Hii ni kuto kujiamini. Hawa waendesha pikipiki ama maafisa wasafirishaji, mjiamini kwamba abiria wanawaona, watawafuata kule mahali mlipo na watapanda pikipiki zenu kwa usalama mahali mlipo. Tuifanye Tanzania sehemu salama pamoja na barabara zake. Mtaona jinsi gani kuna changamoto za waendesha bajaji ambao bado hawataki kutii sheria bila shuruti. Bajaji hii imepakia kupita uwezo. Bajaji hii imepakia kupita uwezo. Lakini hata hivyo narudia kuelimisha kosa lile lile. Huyu anajua kabisa sisi Tanzania tunaendesha kwa upande wa kushoto, na alipaswa zaidi kubana upande wa kushoto kwake na si katikati. Kwa sababu anapokuwa amebana katikati anasababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini nitamuuliza anaelekea wapi ili tuweze kurekebisha makosa yake. Dereva, unaelekea wapi?
Naelekea Mtwivila.
Unaelekea?
Naelekea Mtwivila, naelekea Kihesa.
Unaelekea Kihesa.
Ndio.
Uko sahihi. Na kwa sababu anaelekea Kihesa, amebana hapa ili baadaye aweze kusogea eneo la katikati, na kule atakaposogea katikati atasubiri ili kusudi magari ya upande wa kushoto kwake yanayopanda njia Kihesa yakishamalizika aweze kuendelea na safari. Lakini sivyo wanavyofanya wengine. Akishatoka mahali hapa anakunja moja kwa moja kupanda, ambapo ni hatari sana kwa maisha yake na abiria aliowapakia, bila kuangalia upande wa chini ambao yeye anatakiwa atoe kipaumbele. Hata hivyo, kwa kosa hili analolifanya hapa la kuzidisha abiria, tunamchukulia hatua za kisheria. Huu sio ukaaji salama, umeelewa? Huu sio ukaaji salama, eh? Umeelewa? Hata wewe ni abiria au ni dereva? Wewe ndio dereva. Yule ni nani aliyekuwa kwenye steering? Ni abiria. Sasa unaona uko salama kwa jinsi ulivyokuwa umewapakia?
Sio salama.
Kwa nini sio salama? Hebu tunaomba usogee hapa ili tuweze kuchukua hatua. Ndugu watazamaji, ninaomba nitumie nafasi kidogo kwa huyu dereva aliyevunja sheria ya kupakia abiria watatu akijua kabisa bajaji dereva ni moja tu hapa mbele.
Hili ni kundi maalum sana tunalitegemea katika usafiri wa hapa na pale, kwa sababu chombo hiki kinafika mahali kokote. Lakini nasikitika kwamba dereva kama huyu bado hajitambui, anapakia watu watatu mbele na yeye mwenyewe anakosa hata nafasi ya kukaa vizuri na kuendesha chombo chake kwa usalama zaidi. Lakini pia amepakia watu zaidi huku nyuma. Sasa nataka nimuulize, je, kuna usalama barabarani kwa kufanya matendo haya?
Hamna usalama.
Unafikiri ni kwa nini unaamua kupakia abiria kiasi hicho?
Hamna, nilipakiwa nne tu. Yule mwingine ni dereva mwenzio aliniomba lifti.
Ukiombwa lifti ndio wewe ukose sehemu salama ya kuendesha chombo chako?
Sema na nimejiona mimi mwenyewe pale jinsi ya kukaa nimekaa vizuri kuliko kukaa sehemu nyingine kujibana sehemu nyingine afu abiria wengine wakae huko. Yule jamaa kaniomba lifti, nilimchukulia tu hapo tu.
Chombo chako kinakuruhusu madereva wangapi?
Ni dereva mmoja.
Hasa mbona kuwa kuna madereva zaidi ya mmoja, wawili mpaka watatu?
Hamna, ni mwingine yule wa pembeni yangu kushoto kwangu ni alikuwa ni abiria, ila mwingine wa kulia kwangu ni alikuwa dereva. Kaniomba tu mara moja, kaniomba hapo ni kuna mwachapa Kihesa.
Sasa kwa makosa haya tunataka wewe wa mfano uelimishe waendesha bajaji kama wewe. Leo mimi natoa elimu tu na kuonya kwa sababu tayari nishawateremsha wale. Nataka uwaambie waendesha bajaji wote utaratibu wa kupakia hapa ukoje. Je, abiria wanatakiwa wawe wangapi na dereva anatakiwa wawe wangapi?
Abiria nitakiwa watatu na dereva nitakiwa wawe mmoja, jumla inakuwa nne.
Wanakuwa wanne.
Ndio.
Wao walikuwa na wangapi?
Mimi nilikuwa na watano.
Ulikuwa na watano.
Nilikuwa na watano. Kwa hiyo naye ni kosa, naomba mnisamehe.
Haya. Kwa hiyo abiria nyuma walikuwa watatu, hapa mbele wawili, watano. Na wewe mnakuwa wangapi?
Ndio. Na mimi hapa nyuma, hapa mbele walikuwa wawili na mimi mwenyewe nilikuwa na mimi mwenyewe maki jumla watatu.
Sasa unaongopea umma wakati mimi nimeona. Nataka kukuonya usirudie kitendo hiki, ukawe balozi mzuri kwa wenzio. Unapokataa kosa mimi nachukua hatua.
Sawa, haina shida, nimekubali.
Usikubali kwa kulazimishwa, kwa sababu napaswa uelimishe jamii. Wewe ukawe balozi mzuri dhidi ya matendo hatarishi kama haya. Wewe uko tayari kupoteza maisha?
Hapana.
Hauko tayari?
Ndio.
Kwa sababu unaposhindwa kuendesha chombo chako vizuri kwa kuwa umesababishiwa usumbufu kwenye steering yako, huoni kwamba ni kuhatarisha maisha yako?
Ni sahihi.
Huoni kwamba ni kuhatarisha maisha ya Watanzania wengine ambao umewapakia?
Ni sahihi afande.
Haya, waambie umma kwamba unafanya nini kurekebisha makosa kama haya.
Jamani, naomba madereva mwenzangu msirudie kitendo ambacho nilikifanya mimi. Nadhani kama mnaniona hapa. Kupakia abiria watano ni kosa. Mwisho ni watatu. Dereva mmoja na abiria nyuma ni watatu.
Dereva mmoja, abiria nyuma, hawajakusikia vizuri.
Ni watatu. Nimesema madereva wazangu kanda zote wa kanda ya IRINGA, manispaa ya IRINGA, wadereva tunaendesha vyombo vya moto kuhusu bajaji, ambao kupakia abiria mbele ni mwisho mmoja, ni dereva ni peke yake anaruhusiwa mbele, ni nyuma wanakaa abiria watatu. Naomba tusirudie tena kitendo ambao tunapakia tunavunja sheria barabarani.
Sawa. Unawaambia nini wale ambao wanaoning'inia pembeni? Ukishapakia wawili hapo, madereva wenzio wawili, kuna mmoja pia anakuwa amening'inia pembeni na akiwa anaburuza mguu nje. Unawaambia nini wa design hiyo?
Yaani ni kosa la jinai sana kwa kuning'inia madereva wazangu. Tunatolea mfano mmoja tu pale Kihesa pale alining'inia dereva, hatimaye akajiachia, akadondoka, akafa. Kwa hiyo ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo naomba madereva wazangu tusio tunaning'inia. Kwa jina lingine vinaitwa vishoka. Kwa hiyo tusining'inie. Kwa ambao tutamkuta ambao amening'inia, viongozi, maskari, chukueni tu jambo, yani chukueni tu jambo lolote lile kisheria.
Wewe unafanya hivyo? Kama umeweza kuwapakia wawili mbele, mara ngapi umeshawahi kuning'iniza kishoka?
Ni leo tu, ni kweli naongopea, yani siwezi kuongopea, ni leo tu.
Haya, mimi nakutakia sehemu salama kabisa ambayo itamsaidia mtumiaji mwingine yoyote wa barabara kuhakikisha kwamba na yeye anakuwa salama barabarani. Utaona inatoka inakunja kushoto na imeonyesha ishara, kwa maana indicator ya kushoto anaashiria anakata kushoto.
lakini kwa mwendo mdogo, akijua kabisa katika barabara hii kuna zebra au kivuko cha watembea kwa miguu, ambacho ukiangalia ni muhimu sana kwa sababu kivuko hiki kimewekwa mahususi kwa ajili ya kuwasaidia watumizi wa barabara wenye mahitaji katika benki ya NMB Ruaha, lakini pia wenye mahitaji katika tawi la benki la CRDB. Hapa utaona jinsi gani ambavyo kuna kituo pia cha mafuta. Kwa hiyo ni wasii madereva kuwa makini wanapofika maeneo haya ya makutano ya barabara, lakini pia kunakuwa kuna vivuko pembezoni mwa haya makutano ya barabara. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha tunayafanya matumizi sahihi na salama ya barabara kwa watumizi wote wa barabara. Ndugu watazamaji, hili ni eneo maarufu kama zebra kuu. Unamwona askari anajaribu kuonyesha kwa mfano jinsi gani ambavyo baadhi ya watumizi wa barabara wanaovuka wanavuka sehemu ambayo sio sahihi. Lakini ukiangalia hapa, kwa nini zebra kuu? Kwa sababu kuna zebra, zebra, zebra tatu kutokana na eneo hili ni eneo la stendi ya kati, lakini pia ni eneo ambalo lina shughuli nyingi sana za kibinadamu, shughuli za kibiashara na shughuli mbalimbali za mahitaji mbalimbali. Sasa katika eneo hili utaangalia jinsi gani ambavyo watumizi wa barabara wanaohitaji kuvuka hawavuki kwenye vivuko, isipokuwa wanavuka sehemu ambapo yeye anapoona ni rahisi kwake kuvuka. Kitendo hiki kinakuwa ni hatari sana kwa watumiaji wa barabara na hususani wale waendesha vyombo vya moto. Wanakuwa wanawekwa katika majaribu makubwa sana. Unamwona mtu kama huyu amefuata kivuko vizuri kabisa, lakini angalia wale wanaovuka pale katikati wakiongea na simu kama alivyokuwa anatoa mfano askari. Hawasubiri na wenyewe kutoa kipaumbele kwa magari ambayo tayari yamekwisha anza kutembea. Yaani Mtanzania mwenzangu unayetutazama, angalia jinsi gani ambavyo watumizi wa barabara wanavyotumia ndivyo sivyo kwa kuvuka maeneo ambayo si salama kwao. Huyu amevuka vizuri. Unafikiri kwa nini wengine wanavuka katikati pale baada ya kutumia eneo la kivuko? Unaweza kawaambia Watanzania
Asante. Mi navuka kwenye hii zebra kwa sababu kwa kulinda usalama wangu.
kwa nini kuvuka katikati pale na ukiwa unaongea na simu kama wenzio wanavyofanya?
Haikuwa sehemu sahihi, ndio maana nimevuka kwenye zebra.
Unawaambia nini Watanzania wanaotuangalia kwa sasa hivi kuhusiana na matumizi sahihi na salama ya vivuko vya watembea kwa miguu?
Kwa ushauri wangu mimi, sababu wakivukia kwenye zebra itakuwa ni njema zaidi, sababu wataimarisha maisha yao.
Na wale wanaovuka nje ya zebra unawaambia nini?
Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa naomba wavuke kwenye zebra sababu itakuwa ni funzo kwa mwingine.
Asante na kutakia salama katika kuvuka kwako. Unaitambua kanuni ya kuvuka barabarani kwa usalama zaidi. Kwa mfano sasa hivi ni nafasi ya magari yanapita, kabla magari hayajasimama unapaswa kuangalia wapi?
Sifahamu sana, labda ungenieleza.
Naomba nikueleweshe kwa niaba ya watazamaji wetu wanaotutazama, ulikuwa uko sahihi sana wakati ukivuka ukitoka upande wa stendi kuu ya zamani, sio eh? Uliangalia kulia. Hiyo ni kanuni nzuri sana. Baada ya kufika kwenye kisiwa kama hiki, unapaswa pia kusimama kuangalia kushoto kama ni salama. Siku zote mtembea kwa miguu anapovuka barabarani hakikishe anasimama eneo la kisiwa kama barabara hiyo ina njia mbili. Tuko pamoja? Kwa hiyo ulivuka kwa kuangalia kulia ikawa salama, ukafika kwenye kisiwa na ukanikuta mimi hapa. Hii ni elimu ya ziada. Utaangalia kushoto tena, kisha utaendelea kumaliza safari yako.
Asante.
Ndiyo, karibu sana.
Mungu akubariki sana. Amin.
Wakumbusha hapo katikati wanachotufanyia.
Ndugu watazamaji, nikiwa na mkuu wa usalama barabarani wa wilaya ya Iringa, anataka kuwakumbusha nini cha kufanya watumizi wa barabara. Hebu tazama, wale wameacha kivuko cha watembea kwa miguu, anavuka katikati. Narudia, eneo hili ni zebra kuu, lina zebra tatu ambazo zinawarahisishia watumiaji wa barabara kuvuka. Hebu wape taarifa yoyote kuhusiana na uvukaji salama katika eneo hili.
Asante, naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Glory Christopher Mtui, mkuu wa usalama barabarani wilaya ya Iringa.
Kama mnavyotazama wanaovuka sasa hivi au wanaovuka katikati ya zebra ya kwanza na zebra ya pili ni uvukaji wa makosa, kwa maana ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa gari linapotaka kuingia kushoto, kama unavyoona haisi hiyo inavyomkaribia kabisa yule mtembea kwa miguu, ni kwa sababu amevuka eneo la katikati ambalo alimruhusu yeye kufanya hivyo. Wananchi wa Iringa, naendelea kuwasisitiza, vukeni juu ya zebra. Kwenye hii alama ya pundamilia ndiko unakotakiwa kuvuka na sio hapo katikati ambapo mnavuka na mnakuwa mmejiweka kwenye riski kubwa ya kugongwa na vyombo vya moto, kwa sababu mnakuwa mko katika eneo la katikati. Ninaomba sana elimu hii wafikie, mjitahidi kuvuka juu ya zebra na si vinginevyo.
Asante sana, na mimi naendelea kuhimiza kwamba matumizi sahihi ya vivuko. Kwa mfano ninawafuata hao hapa. Samahani, naomba tuzungumze kidogo. Lakini mnatoka upande gani kuelekea upande gani?
Hapa tunatoka upande wa kusini huku tunaelekea kaskazini.
Unafikiri hapa mlipovuka mko salama?
Si salama sana kwa kiasi chake, kwa sababu tulitakiwa kuvuka kwenye mistari kule, lakini tumevuka katikati hapa.
Asante. Dada, na wewe niambie. Unafikiri uko salama kuvuka moja kwa moja sambamba na barabara ulivyokuja ukaingia tu moja kwa moja barabarani bila kuzingatia kivuko?
Hapana, si salama.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Je, naomba niwaulize nyinyi. Yawezekana ni wale ambao wanaamini kabisa kwamba mwisho wa mwaka kuna majanga. Kwa kuvukaji huu, ina maana mwisho wa mwaka ina maana kuna majanga, si ndio?
Ndio, tunaamini hilo.
Unaamini hivyo?
Ndio.
Kwa nini unaamini hivyo wakati wewe mwenyewe umeshindwa kuzingatia kanuni za salama za kuvuka barabara?
Ya, ni kwa sababu pia ni mazoea. Of course siwezi kusema labda ni mazoea ambayo tumejenga kwamba kwa sababu kuna zebra huku na huku, basi mtu anaweza tu kupita kwa urahisi.
Lakini mwanzo ulisema ulipaswa kuvuka juu ya mistari. Kwa nini umevuka nje ya mistari?
Ndio nasema kwamba ni kwa sababu ni mazoea, tumezoea kwa sababu
Sasa wananchi wa Iringa wanawaambia nini? Tufanye kwa mazoea au tuvuke juu ya mistari?
Hapana, tufuate sheria za barabarani.
Tufanye kwa mazoea.
Hapana, tupate sheria za barabarani.
Tufuate sheria. Kwa kuvuka namna gani?
Kwa kuvuka kwenye zebra, sehemu ambayo ni.
Naomba nikusumbue ili urudi nyuma uvuke kwenye mstari ili Watanzania waweze kukuona kwamba wewe umezingatia elimu ya usalama barabarani.
Asante.
Ili mwaka huu usiwe mwaka wa majanga. Hatuna majanga mwisho wa mwaka.
Ndio,
Ni mazoea, sio eh? Asante. Kundi hili lote nalielimisha, naomba msimame na mnisikilize. Ninaomba mrudi nyuma alafu mtumie sehemu salama ya kuvuka ambapo ni juu ya mistari. Naomba mrudi nyuma kabisa mkaanze kuvuka kwa kufata kwenye mistari. Lakini pia ninao watumiaji wengine wa barabara ambao ni madereva wa magari, wao wanasimama sehemu yoyote. Dereva kama huyu ni hatari sana kwa watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu amesimama eneo ambalo tayari ni mistari ya kuvuka watembea kwa miguu. Hili ni kosa la kisheria. Lakini leo naamua kuelimisha katika eneo letu la manispaa ya Iringa ndani ya mkoa wa Iringa kwamba nini basi kuyafanya matumizi sahihi na salama ya barabara. Unaweza ukaniambia kwamba kwa nini umesimama juu ya mistari ya kivuko cha watembea kwa miguu?
Nimesimama afande kwa sababu nilikuwa namfuata afande nimuulize kwamba anaruhusiwa kupita, maana nimekuwa nilisimama katikati.
Lakini kwa madereva ambao wana tabia kusimama maeneo ambayo ni juu ya mistari ya vivuko, unawaambia nini?
Au nawaambia tu anakosea sheria, sio sheria wala sio sahihi kufanya hivyo. Namzuia mpita njia asiweze kuvuka vizuri salama.
Na kwa mfano kama ungekuwa ndio dereva wewe ambaye ulitakiwa kusimama kupisha watembea kwa miguu wavuke salama, ulitakiwa usimame umbali gani kutoka eneo hili ambalo umesimama juu ya mistari?
Natakiwa nirudi nyuma kuanzia mita 1 kurudi nyuma ya mstari.
Na kweli kabisa dereva huyu anasema alikuwa anataka kujua nini kinaendelea, lakini pia nimepata nafasi ya kumwelimisha matumizi sahihi na salama kwa mtu anayeendesha chombo cha moto kama hiki, kuhakikisha anasimama kabisa nyuma ya kivuko cha watembea kwa miguu ili aweze kuwapisha wavuke kwa usalama. Kwa kusimama huku eneo la mistari kunapelekea wale wanaovuka kwa miguu waweze kuvuka katikati ya eneo ambalo sio juu ya mistari. Naomba nikutakie safari njema, lakini ukawe balozi mzuri kwa madereva wengine wanaotumia vyombo vya moto.